We guys, tumemaliza interview in this beautiful hotel hapa hivi iko Homa Bay Town. So we are done with the interview, na mkumbuke jana ndio tumetoka harusi ya Prince Indah tukamaliza na kila kitu. So tumemaliza hivi interview, tuko na post fulani na interview yenye tumekuwa nayo, kumekuwa na huyu pastor. Huyu pastor tuko pia walikuwa wamepost story yake one hour after sisi kumpigia simu tuko kwa amepost pastor, hebu acha niweke hiyo post hapa msome, sijui a pastor does what sort of things. So sisi tumeita huyo pastor, madheo pastor ametuambia story mob. Bibi yake alipona ukimwi, alafu pastor wameishi na huyo wife for 10 years, na huyo pastor ana ukimwi, na huyo bibi yake alikuwa na ukimwi kitambo. So upasta ametupiga story mob, nawambia kuna story zenye tumeambiwa hapa na huyu pastor mpaka tumeshtuka. Hiyo interview full tumeirecord na tunaenda kuwapostia. So from here, baada ya kwenda Mombasa, tumeamua tuende Homa Bay. Homa Bay tunaenda kuhoji nani? Mama yao Akothee. Na pia kuna huyu jamaa mwimbaji wa Wajaluo anaitwa Wood Fibi. Wood Fibi kuna tweet amepost pale about hiyo harusi ya Prince Indah. So tumepigia Wood Fibi simu, tunataka tujue kwa nini amepost hivyo. So saa hizi venye tunaongea bag yangu ndio hiyo, hata mnaiona bag yangu ndio hiyo, alafu hiyo ni ya Sawa Media. Saa hizi venye tunaongea, tunataka tuende hapa nje, kuna barabara hapa nje, tuende tuchukue gari hapo direct kutoka hapa kwenda Homa Bay, it is around 2 hours journey, na saa hizi ni saa 10 na kitu kama 22. Nataka tukimbie kule tuoji Akothee na tuoji Wood Fibi tusikie watasemaje. So guys, kama mnafurahia na story za Shims Media kwa update, like my videos more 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 and more, like kila kitu pale. Alafu pia mazee, hizi vitu zote natumia maganji na hatuna job, hatuna job, so chezeni kinyinyi.